Nilimuuliza huyu, kaambia kuna maelezo zaidi,
Hakuwa na maelezo zaidi.
Yakawa ni yale yale.
nikamwambia sasa hiyo mbona tuielewi, yani kiusalama imekuwaje? Nikamwambia nadhani kuna taarifa nyingine tofauti na hii, sababu ya message jinsi ilivyo imefungwa, alafu pia ilifika wakati mbaya sana, muda mchache kabla ya interview yako,
Exactly. Yeah. Of course, na kikubwa kilichofanya ni nifupishe ile message kwanza, charge ilikuwa ndogo sana wakati natuma ile message.
alafu ulikuwa hauko nyumbani.
Exactly. Tulikuwa tuko kwa bwana ambaye alikuwa anataka kuniletea wahuni, asijue mimi mwenyewe ni muhuni vile vile. Kwa hiyo sasa wakati nikagundua sasa hii sitaweza kuwahi situation hii, sitaweza kuwahi kwenye interview. Na kama kitatokea kitu kama hichi, ina maana bila taarifa JR atonielewa, Dula atonielewa.
Yeah.
So nikaona ni draft message fupi ya haraka ambayo nituma. Jana nimewasha simu sijui saa 2 usiku kama ndo sikosei, ndo nimefika home.
Okay.
Ya, kwa hiyo ilikuwa ni situation ya kutoa taarifa huku ili mradi isije kaonekana kama nimedharau.
Yes, kwenye maelezo yako Instagram umemuelezea promoter ambaye naona kama alikuwa anataka kuletea fujo kidogo.
Exactly.
Nini kilitokea? Mmemalizana?
Wakati tunatoka Dodoma, tulikuwa na show na Roma, tulikuwa tunafanya tour ya K. Tukatoka Dodoma tukaenda Mwanza. Wakati tunarudi Roma alienda Tabora.
Okay.
Huyo jamaa tukakutana naye kwa sababu tulikuwa tuna private. Yule mwenye private ndo kaniunganisha na mshikaji. Kwa hiyo jamaa akaniambia kwa target hii za kukwambia kwamba ilikuwa ni Jumanne. Akaniambia nikikwambia tena tukae kama wiki tupige promo itakuwa uongo, kwa sababu sasa hivi imeshaanza mambo ya Kwaresma, tuandae show kubwa Mwanza ulikotoka huko Mwanza kwa ajili ya Pasaka. Nikamwambia sawa, lakini kwa show za Pasaka unazijua. Yeye mwenyewe akataka kutoa dau before. Kwa akanataka kuweka down payment ili Pasaka nisichukue show, na alikuwa anataka mimi na Roma.
Sure.
Nikamwambia mimi siwezi kumsemea Roma, Roma kashaenda Tabora. Kwa hiyo kama unaweza kumalizana na mimi, malizana na mimi kama mimi, alafu kama unamhitaji na Roma, unaweza kumalizana na Roma kama Roma.
Kama roho.
So tukamalizana, akaniambia baada ya wiki ijayo nitakucheki na nini nini, tutafanya hiyo mipango. Kwa hiyo baada ya kama siku 3 4 5 akatuma mpunga, na baada ya kutuma mpunga nikajua show confirmed.
Yeah.
Sasa tunakaribia kipindi cha Pasaka hichi, wiki siku kama 4 nyuma alinipigia akaniambia kwamba ile show amecancel. Kwa nini? Ameniambia nimemkosa Roma na sitaweza kufanya show huku bila uwe na Roma kwa sababu huku K ndio ina trend. Sasa nikamwambia mimi sina, yani kwenye makubaliano yetu hatukusema kwamba ukishindwa show nitarudisha hela. Bali tulichokubaliana ni kwamba hii unatoa down payment ili nisipokee show ya Pasaka. Kwa hivyo mimi kurudisha pesa yako hapana. Labda utafute chimbo jingine ambalo wanaweza wakapenda show ya Baghdad as Baghdad. Kama Baghdad pasipokuwa na Roma. Tunaweza tukafanya. Sasa yeye akawa na demand, hujafanya show, mimi sielewi hizo biashara, akawa analetea ubabe. So kama akawa ananitafuta sana kwamba nitakupata tu mwanangu, mimi sikai da, ila nikija huko nitakutafuta, nitakupata. Unaelewa watu wale wa mikoani, si unajua mikwara yao.
Yeah, ndio.
Nikamwambia ina shida. Kwa wakati kila saa akawa ananiuliza, oh yuko wapi? Naambia ili iweje? Unaniletea mpunga au tunafanya show wapi? Na mimi nitapokea show nyingine ya Pasaka kama sina show, siwezi kukosa hela nyingine.
Yeah.
Akaniambia wewe nitakudaka tu. Sasa nikajiuliza, babu, kwani unanidai? Kwa sababu yani imekuwa kama mimi ndo mwenye makosa sasa. Sasa baada ya JR kupost, kama uliona mimi nilichelewa kupost.
Yeah, of course.
Yani alini screenshotia akanitumia direct message. Hata Instagram ningeweza nita screenshot baadaye nitatuma. Akaniambia sasa nishajua pa kukupata. Nikaona ananitania. Sasa yeye alipoona mimi sijibu akawa anatirika message kibao. Unajua mimi na wauni kibao, sijui nimezaliwa Manzese mimi. Sijui kitambo hicho muulize sijui ne, yani ananitishia sasa. Nikaona naweza nikachukulia masiara, alafu mtu akisha kutofoa kaili akakosa uji kesho na kesho kutwa.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah, of course.
Masiara haya na mwisho inakuwa kweli. Nikampigia mwanasheria wangu anaitwa Prince, akaniambia nenda karipoti. Hatua ya kwanza. Alafu akaniambia hebu jaribu kumjibu tu, yani mwambie kwani kuna tatizo gani? Jamaa kama ndio kaniambia wewe utajua tu East Africa, si maangamizi. Nenda kaangamize nikuonyeshe sasa. Kwa ile mikwara ikawa inanitisha kidogo, nikaona basi hey, kwa sababu pale mimi napokaa ni karibu na Mabatini, nikafika pale nikaeleza situation nzima, nikapata msaada, nikaenda Sakomwana ambapo alifikia.
Vipi? Kamfuata yeye.
Ehe, kwa sababu na yule mshikaji ambaye alitupa private kule Dodoma namfahamu kakake anapokaa. Kwa tukamtimbia tu, nikajua sasa amefikia pale. Nikasema huyu kwa sababu anataka kuja, polisi walinishauri tumfuate.
Tumwai yeye, of course.
Kwa sababu huyu kashaonyesha shari. Tulivyomfuata kweli alikuwa na watu wanne watano ambao kiukweli wangeweza kunidhibiti pale pale nje. Bwana Dula akajifanya tu kwamba oya wasiposi tufanane, ikawa shughuli kwangu.
Pole.
So baadaye tulivyokuja tumeconfirm tu kwamba yeye ndo anatakiwa andae show. Kosa haliko kwangu. Na yeye amesema kwamba tulichokubaliana ni kwamba show siku yoyote Mimi niko tayari kufanya kwa kile kile kiwango ambacho tulipangiana sehemu yoyote ile, lakini ndani ya Tanzania. Kwa hiyo hata mimi nikidhurika kwa chochote atakuwa responsible, na endapo atamalizia kile kiwango, siku ambayo tutakubaliana kwamba show ni sehemu fulani na tunafanya show sehemu fulani kwa kiwango fulani kwa kiwango fulani, siku tutakayofanya show kabla sijapanda stage atamaliza mpunga wangu kwa amani, lakini mimi kurudisha pesa haitawezekana.
Yes, hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya jana tumkose Baghdad kwenye kumi za maangamizi.
Yeah.
So kwa sababu watu walikuwa wamejaa sumu wanakusubiri sana, tukasema hapana, lazima ilipwe hii. So leo tutalipa deni lao ambalo walikuwa wanatudai jana.
Haina shida.
Yes, na tukawauliza tumpe dakika 15, watu tukaangaliana kidogo.
Hilo
Mara kuna zile tano zile za nyongeza au vipi?
Hapana. Hapana. Sasa basi acha tuanze saa ngumu nyeusi. Leo tuko na Baghdad, si siku ya kumi za maangamizi, ila tunaiangamiza kwa sababu haikuangamizwa jana kutokana na matatizo ambayo yalitokea. So kaa tayari, mshtue na yule ambao unampenda, mwambie kumi za maangamizi leo zimekuwa maalum kwa ajili ya Baghdad.
Hii ni radio yako.
East Africa Radio ni media ambao wanasumbua sana hapa mjini.
East Africa Radio, usifosi tufanane.
Sikiliza 88.1 FM.
Nasikiliza sana East Africa. Burudani sana.
Ni media kubwa sana.
Sio utani.
Hii ni Planet Bongo.